Duniani kote kuna upungufu wa ajira na population ni kubwa, demand ni kubwa. Mtu anatoka chuo tayari ameshapanga mipango yake, but mitaa inavyompokea sivyo alivyotegemea. So kwa namna moja ama nyingine kuweza kuishi katika yale mazingira na waathiri. Lakini kwa hawa vijana wengine wadogo wanaweza kuathirika kiakili kwa namna mbalimbali. Kumekuwa kuna ongezeko la matumizi ya mitandao ya kijamii ambayo imeleta changamoto hii. Hata Mama Samia amewahi kulizungumzia hili swala kwamba chunguzeni watoto wenu wanayoyaona katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kumekuwa kuna ongezeko la matumizi ya madawa. Sisi katika hizi program tunazozifanya, moja ya njia tunayotumia kuchukua maoni au maswali ya vijana, tunawapa stick note. So wanatuandikia vitu mbalimbali. Kuna unaenda shule, tulikuwa Nzuguni Sekondari, mtoto ameandika aina zote za sigara, kaandika na bangi. So unakuja kukaa unajiuliza, huyu mtoto ni under 18 au ndo anakaribia miaka 18, hili jambo analijua vipi? So tuna ongezeko la matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia tuna ongezeko la msongo wa mawazo. Unajua ukiongelea msongo wa mawazo, makazini watu wana msongo wa mawazo, majumbani watu wana msongo wa mawazo, vijana pia wana msongo wa mawazo ambao unawaathiri kiakili kwa namna ambayo si rafiki kabisa. So tunapozungumzia kama Vanessa Mada Foundation, initiative yetu inalenga kwenda kutoa elimu. Sisi sasa hivi tunachopambana ni kwenda kudili na prevention, kudhibiti athari siwe kubwa zaidi, kwa sababu most ya approach au program nyingi huwa zinaenda kudili na watu ambao tayari wameshaathirika. Sisi kama Vanessa Mada Foundation, sawa, tunakutana na hao watu ambao tayari wameathirika, tunawawezesha kufika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na kupatiwa msaada inapohitajika, au kama ni kesi ambayo inaweza kuwa solved katika level ya familia, level ya shule, tunadili nao kuanzia kule. Ukizungumzia afya ya akili kwa vijana ni janga kubwa, wengi wanaathirika na matumizi ya madawa ya kulevya na kadhalika. Sisi Vanessa Mada Foundation huwa tukienda tunakuwa na wataalamu kutoka mamlaka kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya. Sasa hivi kama mna taarifa sahihi, kuna vijana wanatumia petroli kuvuta ili kujistimulate kukaa sawa, ndo wanaona wapo hapa hapa Dodoma, na ni vijana wadogo. Sasa hizo athari tunazoziona, hiyo ni aina tu moja, lakini pia kuna athari nyingine ya shisha, kuna bangi, kuna vaping ambayo inakuja kwa kasi sana inayoenda kuwaathiri vijana kwa asilimia kubwa, ambao wachache wanaliongelea hili jambo, lakini demand ni kubwa. Uelewa wa jamii unahitajika kuzungumziwa. Sasa hivi tunatakiwa kutoka katika kuangalia tu tunadili na wale watu ambao wapo tayari wameshaathirika, lakini tudili na watu ambao bado hawajaathirika, bado wanahitaji msaada. Lakini pia Vanessa Mada Foundation tunavyofanya kazi, tukienda shule za sekondari mfano, tunawezesha zile clubs ambazo zipo pale, clubs za afya. Na sasa hivi tuna mpango thabiti wa kuandaa mabalozi wa afya ya akili katika shule zote tunazotembea, lakini pia katika vyuo vyote tutakavyokuwa tunatembelea. Wale mabalozi watasimama pale kuiwakilisha Vanessa Mada Foundation, watasimama pale kuiwakilisha Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, watasimama pale kuiwakilisha Wizara ya Afya, watasimama pale kuwakilisha wadau wote wa maendeleo ambao wanapinga matumizi ya madawa kulevya, wanapinga vitendo vya ukatili, ili kuweza kujenga jamii bora na rafiki ambayo ipo sawa kiakili. Yeah.
Ni matukio gani ambayo mmekumbana nayo katika harakati zenu hizi za kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili, kupinga matumizi ya madawa ya kulevya? Kuna matukio gani ambayo mmekutana nayo wakati mnaendesha hizi program zenu?
Okay, nashukuru sana. Moja kabisa, kwanza tunapata feedback kutoka kwa vijana wenyewe. Chuo cha VETA tulivyoenda tulipata vijana kama watatu ambao waliweza kutusimulia changamoto ambayo mmoja alitoka nayo nyumbani kutoka kwenye familia, lakini wawili ni changamoto ambazo wanaziona kupitia marafiki zao. So tukawaambia kama ni msaada ambao unahitajika rafiki zaidi, tunaweza kuwapeleka hospitali wakapata msaada rafiki. Lakini pia tukiwa katika shule ya Nzuguni tulikutana na scenario moja ambayo ilinigusa binafsi, na ninaamini hata kama ni mzazi anasikiliza hii Kipindi na anafanya hichi kitendo, naomba aache. Katika zile stick note tunazowapa watoto, binti mmoja aliandika, je, kama baba anambaka mtoto? Aliandika kuna baba mmoja mtaani kwetu anamwingilia mtoto wake wa darasa la kwanza, kinyume na maumbile, mama yake anajua, pale wanajua, lakini hawawezi kuongea chochote kwa sababu wanamuogopa. Je, ana matatizo ya afya ya akili? So mimi nilivyochukua lile swali kwanza niligeuka ni nani aliandika hiki kitu, ikabidi tumchukue, akatuelezea scenario yote ilivyokuwa, na pale pale tukapata msaada kutoka polisi jamii. Nadhani kesi inaendelea, na walivyofuatilia ni kweli yule baba anafanya vile vitendo. Haya ni matukio ambayo yanaendelea katika jamii yetu, na sio tukio moja, ni matukio mengi. Athari za anazoenda kuzipata huyu mtoto anayefanyiwa hivi vitendo ni kubwa kuliko vile ambavyo jamii inaweza ikafikiria au kuona. So mimi ninadhani hilo ni tukio ambalo kiukweli moja liniumiza na kunishangaza, especially kwa mtoto mdogo kama yule anayefanyiwa vitendo vile vinavyoweza kumathiri kiakili. Lakini ukija, tulikuwa pia katika shule moja tukakutana na stori kama mbili za watoto ambao wamewahi kutaka kujiua. Mmoja amewahi kunywa kabisa dawa na kutaka kujiua. Changamoto ambayo alikuwa anapitia moja ilianzia nyumbani, lakini alivyokuwa na changamoto nyumbani akaanza kudrop shuleni. Sasa akaona mimi nina thamani gani ya kuishi, mimi sina umuhimu wa kuishi. Ni stori ambazo tunazikutana nazo, ni matukio ambayo tunakutana nayo kwa vijana wadogo. Kuna vijana wengine wanakwambia alitaka kujiua kwa sababu alifeli, bado mdogo, ana miaka 16, 17, 18. Kwa hiyo unaona kabisa kuna haja ya kuwakumbusha thamani yao, kuna haja ya kuikumbusha jamii na vijana kwa ujumla umuhimu wa kuweza kujengeka sawa kiakili. Lakini pia kuna matukio, kesi mbalimbali za madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana ambao tunakutana nayo katika jamii yetu. Na wewe hautakuwa mgeni kwamba kuna idadi gani ya vijana ambao tayari wanatumia bangi, vijana wangapi wanatumia pombe kupitiliza, vijana wangapi wanatumia madawa ya kulevya, vijana wangapi wako addicted na vaping, vijana wangapi wako addicted na shisha. Lakini hizi ni athari ambazo ukiziongelea kuna sera zinapingana, lakini tunatakiwa kulizungumzia na kuliweka wazi kwamba athari zake zikoje kwa hawa vijana, athari zake zikoje kwa hii jamii, kwa sababu kuna mtu ili afanye kazi anaona mpaka amevuta kitu fulani, wenyewe wanaita utaalamu. Sijapata utaalamu. So utaalamu huo muda mwingine unaweza kukuathiri kiakili kama ukiendelea kuzidisha. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto kubwa na anko, changamoto ya excessive use of social media, mitandao ya kijamii, which ambapo katika hii generation tumekuwa na matukio mengi ambayo kwa asilimia kubwa yanaweza kuchangiwa na vitu au vishawishi wanavyoviona kutoka kwenye mitandao ya kijamii, bila kujua kwamba mitandao ya kijamii haina 100% ya ukweli ndani yake. Ni watu ambao wapo mle kwa ajili ya biashara, aidha watu wapo mle kwa ajili ya kujitafakari na kadhalika. Kwa hiyo inabidi tuzungumzie hili swala na tuone jambo gani ambalo mtu anaweza kupata msaada mapema. Lakini pia tumekuwa na matukio, tumeshuhudia sisi wenyewe tumeshuhudia vijana wangapi ambao wametaka kujiua, lakini vijana wangapi ambao wamefanikiwa kujiua kutokana na ugumu wa maisha, kutokana na changamoto za mahusiano. Hapa Dodoma kuna kipindi tulikuwa tuna hizo changamoto, unakuta mwanafunzi huyu kamuua yule, especially wa vyuoni, kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Sasa hiyo sio hali ambayo inatakiwa kuchekewa tu na kuiangalia kwa urahisi, ni hali ambayo inatakiwa kui-address kwa ukaribu, lakini pia inahitaji nguvu kuizungumzia na kuijadili katika jamii yetu.
Sawa.
Moja kabisa nipende kusema asante kwa wadau wote ambao wameanza kutushika mkono kuanzia tunaanza, lakini pia nitapenda kutoa shukrani za kipekee na pongezi kwa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na Wizara ya Afya kwa juhudi thabiti ambazo wanazifanya katika kupambana na changamoto hii ya afya ya akili katika jamii yetu. Mwitikio kwanza ni mzuri. Siku ya jana tuliweza kupata nafasi ya kuonana na naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, tukaongea naye kwa uchache. Direct akawa ametupa appointment ya kusema ajenda mnayo address ni kubwa na inahitaji kusikika zaidi katika jamii yetu, so itabidi tumfikishie na waziri.
Ikiwezekana muonane naye. Ni jambo nzuri na ni hatua nzuri kwetu kama taasisi, lakini pia ni hatua nzuri kuona jamii na serikali inatambua umuhimu wa elimu ya afya ya akili kwa jamii. Lakini pia mwitikio kutoka kwa wadau wa maendeleo ni mzuri, na wengine ambao tumeweza kuapproach wameweza kutupa mwitikio mzuri na kutupokea kwa mikono miwili. Lakini pia katika jamii ambazo tunaenda, tunakutana na wakuu wa shule ambao wanatuambia kile tunachokifanya kina faida zipi kwa vijana na kina faida zipi kwa jamii inayotuzunguka.